Karibu tena mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa masomo mbalimbali kutoka katika chaneli hii. Leo nimekuletea somo zuri sana ambapo tutaenda kujifunza habari ya ubatizo pamoja na kanuni ya utatu inayotumika katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19. Basi tupige magoti tupate kuomba. Asante Mungu wa mbinguni unayetupa nguvu na unayetujalia uelewa wa kuweza kuyajifunza maandiko yako matakatifu. Tuomba Bwana utufunulie ukweli pekee kutoka katika neno lako, tuweze kushika, tuweze kuelewa zaidi, utuvute kwako, tujiandae kwa ajili ya uzima wa milele ujao. Ni katika jina lako naomba na kushukuru, amina. Basi miongoni mwa mambo tunayotakiwa kuyazingatia katika maisha ya kiroho ni kwamba pale Biblia iliposema usipofanya hiki huwezi ukaurithi uzima wa milele. Nafikiri hili tunalipata katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 3 mstari wa 1 na kuendelea. Kuna mazungumzo kati ya mwana wa Mungu pamoja na Nikodemo. Mwana wa Mungu akamwambia Nikodemo ya kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili kamwe hawezi akaurithi uzima wa milele. Hili ni swali ambalo linatakiwa kuzunguka katika vichwa, katika akili zetu. Kwa yeyote anayeutafuta uzima wa milele ni lazima ajifunze kwamba ni kitu gani asipokifanya hawezi akaurithi uzima wa milele. Miongoni mwa mambo hayo ni swala la ubatizo. Kwa nini nasema ni swala la ubatizo? Kwa sababu ziko aina mbalimbali za ubatizo ambazo watu wanafanyiwa na watu wanazipokea na watu wanaamini ya kwamba wamekwisha kuzaliwa mara ya pili. Kwa mfano, wapo watu ambao wanabatizwa kwa kuchapwa viboko, wako watu wanabatizwa kwa kuruka moto, wapo watu wengine wanabatizwa kwa maji kidogo, lakini pia wako watu wengine wanaobatizwa kwa maji mengi. Zaidi ya hapo, wako wengine wengi wanaobatizwa kwa batizo nyingi ambazo nyingine ni za ajabu ajabu zinazoibuka kutokana na mafundisho ya kishetani. Basi licha ya hivyo, hebu tuangalie kanuni ya ubatizo katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19 inazungumzia mambo gani ambayo yamepotosha karibu jamii nyingi ya Wakristo. Basi nasoma kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Huenda ni fungu la Biblia dhahiri tu lililo na kanuni ya utatu peke yake, lakini kuna sehemu nyingi zinazolifanya fungu hili kuwa gumu, pengine kuwa gumu zaidi kuweza kulitafakari. Sababu ya kwanza ni hii. Katika fungu hili la Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 tunakuta amri ya moja kwa moja kutoka kwa mwana wa Mungu kwa ajili ya mitume wake kwenda na kuwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwanza kabisa, kabla ya yote, lazima tushindane na ukweli kwamba fungu linaelekeza kuwabatiza katika jina, yani katika umoja. Sasa ninafahamu kwamba Yesu alisema kwamba yeye na Baba ni umoja katika Yohana sura ya 10 mstari wa 30. Lakini kama unataka kuonyesha hilo kwamba hawa watatu tofauti, kwamba kama unataka kuonyesha hilo kuwa watatu tofauti binafsi, basi ungetakiwa kutumia majina, yani kwa maana ya wingi, badala ya umoja. Sababu ya pili, kinachosumbua zaidi kuliko hili hata hivyo ni ukweli kwamba hii ni amri ya moja kwa moja. Kwa hakika mitume walitambua umuhimu wa kumtii Bwana wao na Mwokozi. Kwa hakika wangefuata maelekezo yake kama alivyowaambia kwamba wakabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Hebu tuangalie Biblia inasema nini juu ya vile ambavyo mitume walilipokeaje kanuni hii ya ubatizo wa Mathayo sura 28 mstari wa 19, ikiwa ni kweli ilitoka katika midomo ya mwana wa Mungu. Basi katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Ikiwa ndivyo hivyo, basi tujaribu kuona kwa ufupi mitume walifanya nini. Mitume walifanya nini? Tuanze na Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hilo ni fungu la kwanza. Mathayo 8 mstari wa 19 anasema, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Tuende mbele zaidi kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 48 anasema, akawaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, ndipo wakamsihi zaidi kukaa siku kadha wa kadha. Tusome pia na kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 5, Biblia inasema, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Sasa mafungu hayo yote yanafundisha ya kwamba mitume walibatiza kwa jina moja tu la Bwana Yesu. Kwa nini basi hatuna mifano ya wazi ya mitume wakimtii Kristo kwa kufata maelekezo haya ya moja kwa moja juu ya jinsi ya kubatiza? Unaweza ukachunguza Agano Jipya lote kabisa kwa utulivu na hutapata kamwe mfano wa mitume wakibatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kile utakachokipata ni mifano ambapo daima tu mitume walibatiza katika jina la Yesu. Lakini kwa nini ni hivyo? Je, lakini kwa nini iwe ni hivyo? Mitume walikuwa ni wazembe, lakini jiulize kwamba je, mitume walikuwa ni wazembe juu ya kufuata maelekezo ya Bwana wetu? Au je, walifahamu kikamilifu kile ambacho mwana wa Mungu alikuwa amewaambia kuweza kufanya? Je, haikubariki zaidi kwamba mitume walikuwa watii kwa Yesu na walifuata maelekezo yake? Na kama hivi ndivyo ilivyo hali, je, haiyumkini kwamba maelekezo haya hayakuelezwa kama tunavyokuta katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19? Hebu tuone Mtume Paulo alielewa aina pekee ya ubatizo ambayo Bwana wetu alielekeza. Ndiyo maana anasema katika kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 5, Biblia inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Ndiyo imani aliyowaachia mitume wake. Ubatizo huu ni wa aina moja na hakuna aina yoyote nyingine ya ubatizo ila ubatizo kwa jina moja tu la Bwana Yesu. Yaani katika lugha ya Kiebrania ubatizo kwa jina la Yahushua Masihi, jina la Kiebrania la mwana wa Mungu. Kwa hiyo zipo aina mbalimbali, zipo aina nyingi za batizo ambazo watu wengi leo wanapewa au wanafanyiwa na wanazipokea hasa katika majina ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanuni hii ya ubatizo siyo ya kweli, kwani si ya kibiblia. Licha ya kwamba maandiko yameandika, lakini watu bado hawajaelewa nini maana ya ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu tuendelee katika kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema, ikawa Paulo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12. Kwa hiyo, ikiwa tumeshakwisha kuona kuwa kuna ubatizo wa aina moja na wa jina moja, sasa nini maana ya ubatizo? Na je, unafanyika kwa namna gani? Na vipi ikiwa mtu hatabatizwa, kuna faida gani ama kuna hasara gani ya mtu kuto kubatizwa kwa ubatizo wa kweli? Twende mbele zaidi katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 1 mpaka wa 5. Biblia inasema maneno yafuatayo: tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kwamba sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo basi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti, kadhalika mtaunganika naye katika mfano wa kufufuka kwake. Kwa hiyo katika kitabu hiki cha Warumi kinatosha kuweza kutoa ufafanuzi ya kwamba katika ubatizo mtu anayesimama na kusema na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ni kumaanisha ya kwamba haelewi hata nini maana ya ubatizo. Kwa nini? Kwa sababu ubatizo maana yake ni kifo na ufufuko wa mwana wa Mungu. Tunapobatizwa maana yake tunaunganika na mwana wa Mungu katika mfano wa kifo na ufufuko. Hatuunganiki na mwana wa Mungu, hatuunganiki na Baba katika mfano wa ubatizo, wala hatuunganiki na Roho Mtakatifu katika mfano wa ubatizo. Aliyekufa ni mmoja peke yake. Huyo ndiye tunayetakiwa kuonyesha kielelezo cha kufa na kufufuka kwake pale tunapofanya hatua ya kubatizwa katika ubatizo wa maji mengi. Kwa hiyo hakuna mtu kwanza awezaye kubatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mtu yeyote anayekwambia na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu atabatizaje kwa Roho Mtakatifu? Kwa sababu Yohana Mbatizaji alitambua hili kwamba ni yeye peke yake ajaye nyuma yake ndiye mwenye uwezo wa kubatiza kwa Roho Mtakatifu, yaani mwana wa Mungu. Kwa hiyo hakuna awezaye kubatiza mtu kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tuendelee katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29, mstari wa 23, mstari wa 26 na 29, anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kwa hiyo tunamvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kitabu cha Matendo ya Mitume, tuendelee mbele zaidi. Matendo ya Mitume sura 22 mstari wa 19, Biblia inasema, basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukaliitie jina lake. Kwa hiyo ubatizo maana yake ni kuosha dhambi, ni kuliitia jina la mwana wa Mungu. Kwa hiyo wanaobatizwa ubatizo wa maji kidogo hawajaosha dhambi. Wanaobatizwa kwa kuchapa viboko hawajaosha dhambi. Wanaobatizwa kwa kuruka moto hawajaoshwa dhambi. Maana yake bado hawajabatizwa kwa ubatizo wa maji mengi, ambapo maji mengi mtu anapodumbukizwa ndani ya maji, kaburi katika ubatizo wa maji mengi linaashiriwa, yani mtu anapodumbukizwa yale maji mengi yanakuwa mfano wa kaburi.
Anapoliitia jina la mwana wa Mungu, hilo ndilo jina linalokuja kuweka mamlaka katika huo ubatizo, na ndipo mwana wa Mungu anapombatiza mtu kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mtu anapopokea Roho Mtakatifu, anapobatizwa kwa ubatizo wa maji mengi, kielelezo cha ubatizo wa mwana wa Mungu katika mto Yordani. Hebu tuendelee kwenye kitabu cha Marko sura ya 1 mstari wa 9, anasema ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Yordani maana yake ni mto Yordani ambao una maji mengi. Mwana wa Mungu alibatizwa kwa maji mengi, sio maji ya kichwani wala maji kidogo. Hebu tuone ni faida gani ya ubatizo. Kwa nini mtu abatizwe na kwa nini mtu asipobatizwa hawezi akaurithi uzima wa milele? Namba 1, tunapobatizwa tunafanywa kuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi. Wagalatia 3 mstari wa 29. Jambo la pili, tunafanywa Wakristo na kuwa mwili mmoja sawa na Kristo. Soma Wagalatia 3:27 na 28 na Waefeso sura ya 4 mstari wa 5. Jambo la tatu, tunapobatizwa tunapatwa kuitwa wana wa Mungu. Soma Wagalatia 3:26. Jambo la nne, tunapobatizwa na kikubwa zaidi, hakuna mtu atakayepata kuona ufalme wa Mungu pasipo kubatizwa. Utasoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 8. Lakini pia tunapobatizwa tunapata ondoleo la dhambi na kuvikwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Utasoma kitabu cha Matendo Mitume sura 20 na sura 22 mstari wa 16 na Matendo 19 mstari wa 1 mpaka wa 7 pamoja na Yohana Injili sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 8. Kwa hiyo pasipo ubatizo wa kweli hakuna mtu atakayeweza kupata ondoleo la dhambi na hakuna mtu atakayeweza kuvikwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Basi tuendelee na somo. Kwa hiyo hutapata kamwe kuondoka ama kukataa ama kuchepuka kwa aina yoyote kutoka katika hili, isipokuwa kama lilivyorekodiwa katika Biblia ya kwamba ubatizo ni kwa jina moja tu. Kwa hiyo watu wameshikilia ubatizo wa majina matatu, ambapo ni kanuni ya Utatu Mtakatifu, kanuni potofu, kanuni ya fundisho la Shetani, kanuni ya Utatu Mtakatifu. Wengi wanabatizwa kwa kanuni ya Utatu Mtakatifu, yaani ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ambapo Biblia kamwe haijaagiza wala mitume hawakuwahi kufundisha ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Basi Mungu akubariki unapoendelea kutafakari masomo haya, na Mungu akusaidie zaidi. Ubatizo kwa ubatizo wa jina moja tu, sio ubatizo kwa majina matatu. Licha ya hivyo, ukisema Baba sio jina, Mwana sio jina, wala Roho Mtakatifu sio jina, bali hayo yanabeba sifa. Kama ilivyo mtu anaweza akaitwa Baba lakini bado ana jina lake. Mtu anaweza akaitwa Mwana lakini bado ana jina lake. Kwa hiyo Bwana akusaidie na Bwana akufunulie katika jina safi na takatifu la mwanaye, naomba na kushukuru. Amina.